Muhammad, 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 Muhammad.
Uyakosa yote. Ukiyakosa hayo, anza kulia mpaka kesho khatibu anapanda hiyo mimba, kwa sababu ni mtu ambaye umepata hasara kubwa mno. Na kama laiti umedirikiwa na Lailatul Qadri, alafu ikawa siku hiyo umemwasi Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anakuhesabia miaka 84 unamwasi Mwenyezi Mungu. Je, utafika umri wako? Hujijui kwamba leo kuna watu hapa tulipo, kuanzia mimi mwenyewe mzungumzaji, Israeli anacheka kwa sababu sunna ya kesho kwamba kila mmoja avae nguo mpya, siyo nyeupe, nguo ambayo ina rangi. Kwa hiyo kesho sunna yetu tupate nguo zilizokuwa za rangi, na ikiwa kila inapokuwa imechanganya changanya rangi ndiyo sunna zaidi. Kwa hiyo kuna watu wameshanunua nguo laki nzima, wengine 200,000, kila mmoja anakuja kiatu 80,000, anakuja kofia ya juu 100,000, anakuja nguo yake shati na suruali 200,000, lakini leo Israeli anakucheka, anakuambia kesho nakufa. Asubuhi kabla ya takbir ya Sheikh Muhammad naweza kusikia inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Halafu mtu huyu ndio yule ambaye watu wanaswali kafanya nini? Anazembea. Jamani, Ramadhani imetumaliza, hatufikiri kama tutaidiriki tena mwakani. Kwa hiyo tunaambia Ramadhani, wallahi tunaipenda. Imeondoka Ramadhani, imetuachia msiba mzito. Ramadhani inapokuja ni neema kwa manake ni neema kwa Waislamu, na Ramadhani inapokuja ni neema au ni nakama, manake ni mateso kwa wanafiki. Waislamu wanapenda Ramadhani siondoke, lakini wanafiki wanapenda Ramadhani iondoke haraka, kwa sababu wao kukaa masaa 11 au masaa 10 na kidogo kwao inakuwa ni uzito mno. Na wengine wanashinda, lakini kutwa nzima kazi yao nimekuoa, kazi yao nimekufanyia baradhuli huu, wanaingia jioni wanafutari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man lam yada qawla zu, mtu ambaye hakuacha kusema uongo Ramadhani, hakuacha kufanya mjadala uliokuwa hauna maana Ramadhani, hakuacha kutukana Ramadhani, basi mtu huyu falaisa minallahi bihajati, ana haja yote kwa Mwenyezi Mungu ayada ta'amahu wa sharaba, kuacha chakula chake na kinywaji chake. Kwa kuna watu wameshashinda ndani ya siku 29, wallahi hawana chochote, tumo na ni wengi sana. Sasa tusizembee katika jambo zima la ibada. Ibada jamani, ni kitu ambacho kinaingia katika itikadi. Kama ilivyokuwa wewe ulikuwa masaa 24 unakaa unaanza kufikiria kesho nitakula nini, kesho nitafanya biashara gani, kesho nitapata nini. Basi kuwa na fikra, kesho nitapata thawabu aina gani. Hapo ndipo utakuwa wewe mcha Mungu na Mwenyezi Mungu inshallah hatakusahau. Kwa hiyo tumeshahitimisha Qur'an, malaki ya herufi za Qur'an tumeshamaliza ndani ya msikiti wetu. Tunasema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atuhuishe na hawishi waliojenga msikiti, na ajalie waasisi wa msikiti huu, Mwenyezi Mungu awajalie katika mizani ya hasanati zao, na wale ambao wapelekaji msikiti huu Mwenyezi Mungu vile vile na wao awalipe, na wale watangulia hali ya kwamba wasalina wapita njia na Waislamu wote, iwe ni sababu ndani ya kisomo kile Mwenyezi Mungu awape maisha bora kesho akhira, na sisi iwe ni akiba yule ambaye atafika kutoka roho atoke roho kupitia wanashitati nashta, iwe ni kutolewa kwake roho, iwe ni burudani, wala isiwe adhabu. Tusisahau kuwakumbuka wazazi wetu siku ya leo, ima wako hai au wamefariki. Mzazi wako akiwa hai, toka leo msikitini, nenda kwa mama, mkamate paja la uso, mbusu mamako paja la uso, alafu mwambie mama, ninakupenda sana. Neno hili linamuumiza sana mama. Sio natoka hapa unaanza kumtazama mama, umechukua kifuko unasema hapa mayai yangu mimi leo mama asiyaone, unaanza kujificha, huta chochote. Jamani, Allah Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafungia, msijaza kumchukia mkasema sheikh yake pale amalize haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas, Abu Huraira anatuambia siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa katika mimbar kwa kuwahutubia watu, akaanza kupanda kidaja cha kwanza, tukamsikia baada ya kutoa salamu tu akasema amin, akaenda cha pili akasema amin, akaenda cha tatu akasema amin. Tukamuuliza Rasulullah, kwa nini unasema amin? Akasema naam, amenijia Jibril akanipa mambo matatu, akanambia kwamba Jibril anasema mtu yeyote nitatajwa mimi Muhammad mbele yake asinisalie, Mwenyezi Mungu atamtenga mbali maisha yake, hataonana na Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril akamwambia Mtume sema amin, Mtume akasema amin, sallu ala Muhammad. Halafu la pili akamwambia mtu yoyote kawadiriki wazazi wake wawili au Mmoja katika wawili wale halafu asiingie peponi, basi mtu huyu Mwenyezi Mungu atambalisha sana mtu huyu. Sema amin. Mtume akasema amin. Na la tatu akasema mwenye kuidiriki Ramadhani halafu asisamehewe madhambi yake, asiingizwe katika pepo ya Mwenyezi Mungu, basi mtu Mwenyezi Mungu atamweka mbali wala hatonana naye. Mtume akaambiwa na Jibril, sema amin, akasema amin. Unaonaje leo unamswalia Muhammad? Unaonaje leo wazazi wako wa hai umewajengea, alhamdulillah, wanakula unachokula wewe, wanavaa unachovaa wewe. Unaonaje leo? Halafu na Ramadhani umeshaidiriki, wewe uko ndani ya pepo ya nani? Al-Firdausi al-A'la. E jamani, Allah Allah, wasia wangu, uhai wako, uhai wako uchunge sana, ujana wako uchunge sana. Mtume anasema jifakharishe na mambo matano: jifakharishe na uhai wako, jifakharishe na uzima wako, jifakharishe na faragha uliokuwa nayo, jifakharishe na siha yako, jifakharishe na utajiri wako. Elewa haya yote yakikupita utakuwa katika msiba mno. Ightanimu khamsan qabla khamsi. Mtume kausia sana, akasema shababa, ujana wako leo unasimama bila kuweka mikono chini. Watu wanasali tarawehe, watu wanaweka mikono chini, wewe unasimama vizuri tu bila kuweka mkono chini. Wewe ni kijana mzuri, alhamdulillah. Mshukuru Mwenyezi Mungu alipokuweka hapo hapo. Wengi ninashangalia sana, mtu analalama, manake analalamika, anasema maisha magumu. Ah, mimi pana maana gani kukaa katika ardhi hii? Umshukuru Mwenyezi Mungu na afya. Mwenyezi Mtume sasa anatuambia kwamba hakuna neema kubwa aliyomzalia mwanadamu kama nini? Kama ni afya. Kuna wenzako trilioni za pesa, lakini ndizi mbivu hali. Trilioni ya pesa asali kaambiwa asile. Trilioni ya pesa halitende na halua ameambiwa asile, na cha chumvi asile. Kaanza kumkatisha Mwenyezi Mungu hapa hapa mawasiliano. Huyu ni mtu mwenye msiba mkubwa sana. E jamani, tusicheze sana na afya. Mwenyezi Mungu atulipe kheri, atujalie tuwe raia wema, atupe afya, atuondoshee maradhi, atuondoshee matatizo na atupe viongozi wenye kuipenda la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Waffaqana Allah lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kesho.
Muhammad, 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 Muhammad.